Robert alikufa kifo cha aibu. Waziri wa mambo ya nje. Kwanza alikamatwa nyumbani kwake. Akafungwa kamba na pingu kama kibaka. Akarushwa kwenye buti la benzi kama mzigo. Kisha safari yake ya kuondoka duniani ikaanza. Walipumzika kidogo pale ikulu kuchimba dawa. Waziri akatolewa kwenye buti na kutupa sakafuni kama gunia la viazi. Waziri akalia kama mtoto mdogo kuomba msamaha kwa kosa asilolijua. Waziri mwenzake akamtandika risasi ya kichwa ili anyamaze. Daktari akanyamaza milele. Kisha akafungashwa kwenye magunia na safari ikaendelea kwa usafiri wa ndege ya jeshi. Walipokaribia nyumbani kwake, alitupwa chini. Akachoma moto halafu polisi wakaitangaza dunia waziri kajiua. Majibu yakawashangaza hadi vichaa. Waziri kujipiga risasi kwanza ya kichwa. Halafu akachukua petroli. Akajimwagia na kuwasha kiberiti. Huu ndo ule ujinga aliosema Albert Einstein kwamba hauna mwisho. Nasikia waziri wakati analia pale sakafuni. Mmoja wa kibaka kutoka kwenye genge la watu 15 waliokodiwa kumuua Daktari Ouko. Alivunja mguu wa kiti na kuanza kumtwanga na waziri bila huruma hadi kumvunja mikono kabla hajapigwa risasi ya kichwa. Hivi kwa nini dunia ina watu katili namna hii? Ni kwa nini eti? Moyo wangu unauma sana mjue. Halafu kilichoniuma zaidi, wauaji walipewa milioni 8 tu kuondoa uhai wa mtu maalum katika nchi. Moyo wangu ulitulia kidogo niliposikia wauaji kudhulumiana zile milioni 8 na kuishia kutwangana hadi kuuana. Lakini moyo wangu ukaniuma sana wauaji walipoachiwa kwa kukosa ushahidi. Umeshaambiwa huyu ndo kapiga risasi. Unatafuta ushahidi, ushahidi wa nini sasa? Hivi, haki zetu nazo lazima tukazitafute hadi mbinguni kweli? Mwili wa waziri umelala porini siku 3. Hivi fisi angepita pale si ndo tusingejua kabisa lizikwa wapi? Shukrani zangu nyingi zimwendee yule kijana mchunga mbuzi kwa kuona mwili porini siku ya pili tu baada ya mauaji na kisha kutoa taarifa kijijini. Kijana mwenyewe anaitwa Joseph Shikuku. Dogo akiwa na mbuzi wake aliona moshi ukifuka kwenye vilima vya Goti ya Lila. Alipofika pale alikuta mwili wa waziri umeungua kiasi na pembeni yake kulikuwa na bastola, kidebe cha mafuta ya taa na kiberiti kiasi cha kilomita 3 tu kutoka kwenye nyumba ya shambani kwake mwenyewe Dr. Ouko kijijini Koru. Sio mbali sana kutoka mjini Kisumu. Iliwachukua wataalamu wa maumbile ya mwanadamu wiki nzima kuyaunganisha mabaki yaliyoungua. Tido Muhando aliyekuwa akiishi nchini Kenya wakati huo ndo alikuwa wa kwanza kuitangazia dunia taarifa la janga la waziri kupitia idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa za awali kutoka jeshi la polisi zikasema waziri amejiua. Kisha siku ya Ijumaa, Rais Moi alilihutubia taifa na kukielezea kifo cha Dr. Ouko kuwa ni pigo kubwa kwa nchi ya Kenya na kwamba alikuwa ni kiongozi bora zaidi. Jumamosi wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wakafanya maandamano kupinga mauaji hayo na kuishinikiza serikali iseme ukweli. Wananchi nao wakaungana na wanachuo, moto ukawaka mitaa ya Koinange Street, Kenyatta Avenue, Moi Avenue na hadi kwenye vitongoji vya Ngara, Pangani, Kariakoo na eneo mashuhuri la maduka la River Road na kusababisha maduka yote kufungwa. Polisi wa kuzuia ghasia walipambana kwa nguvu na waandamanaji hao na watu kadhaa kujeruhiwa. Jiji lote la Nairobi lilizima kwa hofu. Hali hii ya wasiwasi iliendelea kwa muda wa wiki nzima. Moi akachukua hatua za haraka sana kuwaita wachunguzi na majasusi kutoka kikosi mashuhuri cha Scotland Yard cha Uingereza. Majasusi kama vile Graham Dennis, David Sanderson na Johnny Troon wakatua nchini Fasta na kuanza uchunguzi wao. Moi akaitangazia dunia kwamba uchunguzi huo hautoacha jiwe juu ya jiwe. Lakini cha kushangaza, Moi aliwazuia majasusi kuendelea na uchunguzi na kisha kuwatimua. Yawezekana alishindwa kuwanunua ili wapike data. Hata hivyo, Nicholas Biwott, waziri wa nishati na viwanda wakati huo, Na Hezekia Oyugi, mkuu wa usalama wa ndani enzi hizo, walituhumiana kwa mauaji. Novemba 19, Biwott alitimliwa kazi akiwa nchini Vienna kuhudhuria mkutano na kukamatwa siku anarudi Novemba 20 na kuhojiwa. Tarehe 26 Novemba Hezekia Oyugi, Julius Kobia, mkuu wa mkoa, Anguka mkuu wa wilaya na George Oraro, mwanasheria wa familia marehemu walikamatwa na kuhojiwa lakini waliachiwa baada ya wiki mbili kwa kukosa ushahidi. John Anguka aliwahi kuwa mkuu wa wilaya. Alishtakiwa kwa kupanga mauaji ya Ouko lakini alifutiwa mashtaka. Anguka akatimkia uhamishoni huko Marekani. Akiwa huko aliandika kitabu kinachojulikana kama Absolute Power, akikana kabisa kuhusika na mauaji. Nadhani kilichomponza Ouko ni waziri wake wa mambo ya nje na tabia yake ya kuchukia ufisadi uliokuwa umeshamiri kwenye serikali ya Moi. Nakumbuka Septemba mwaka 1989, Moi alimtuma Ouko nchi za nje kuomba misaada. Nchi hizo zilikataa kwa sababu ya ufisadi. Unaambiwa mwanzoni mwa mwaka 1988 tayari dola za Kimarekani milioni 175 zilifichwa kwenye akaunti za viongozi nchi za nje. Kufikia mwishoni mwa mwaka huo, hesabu zilishuti hadi dola bilioni 4. Mawaziri Biwott, George Saitoti, Arthur Magugu, Hezekia Oyugi na Mark II walivuma kwa ufisadi nchini. Sasa basi, Ouko alivyorudi na kumpa taarifa Moi kwamba wazungu wamechomoa kumwaga fedha hadi asafishe nyumba yake. Moi alimuita Dr. Ouko msaliti. Katika moja ya mikutano yake hadhara pale Nakuru, Moi aliwahi kujilipua hadharani kwamba wale kina Ouko wanaodhani serikali ya Nyayo ni ya kuchezea, wajaribu kushika makali ya upanga waone kama hawata katika vidole itakapovuta mpini. Ilikuwa ni Novemba mwaka 1989 hiyo. Moi na jopo lake la watu 83 wakiwemo na Dr. Ouko, Januari 27 mwaka 1990, walikwenda nchini Marekani kuombeleza. Huko waliishia kushushuriwa tu na Moi kutukanwa kama mtoto. Aliambiwa akitaka misaada, amtimue Profesa Saitoti na atafute mchumi mahiri kuongoza hazina. Lakini pia aheshimu utawala wa demokrasia na kuachia huru wafungwa wote wa kisiasa na kurudisha fedha zote zilizofichwa huko nje. Moi alizidi kufura alivyokutana na waandishi wa habari. Waandishi wakimshambulia kwa utawala wa kishenzi. Moi alipoonekana kupwaya katika kujibu maswali ya waandishi, Ouko aliokoa jahazi. Magazeti ya kesho yakaandika, Ouko ndiye alistahili kuwa rais wa Kenya na sio Moi. Hiki kilikuwa ni kisu cha shingo kwa waziri. Bwana mdogo, unasifiwaje mbele ya bosi wako? Nicholas Biwott alimtuhumu Ouko kwa usnitch, kwamba akamzunguka rais wake kwa wazungu na kutoa siri za Kenya kwamba kuna rushwa. Waliorudi nchini, Moi amefura balaa. Nasikia hata kurudi nyumbani, walipanda ndege tofauti ingawa serikali ilikanusha. Nasikia wakati Moi amepokelewa pale airport kwa ngoma, Ouko naye alishuka na kujoini tukio hilo zuri. Lakini Moi akamind kiaina. Hili nalo limekanushwa. Wanasema ni uongo. Kazi kwako sasa na wewe changanya na za kwako brother. Moi akikusikia, akakushtaki mie sipo. Siku iliyofuata Februari 5 mwaka 1990, baada ya kutoka Marekani, Ouko alikwenda ikulu kuonana na Rais Moi ili kuyajenga. Maana upepo ulikuwa sio. Moi akampiga likizo ya lazima. Aliamriwa aende kwao kijijini na asionekane Nairobi hadi atakapoitwa na Moi mwenyewe. Ouko alitii amri. Alipofika nyumbani alishangaa kukuta mlinzi wake na dereva wameagizwa kuondoka. Ouko alijaribu kuzungumza na Hezekia Oyugi amuombee msamaha kwa mzee. Oyugi akamjibu shoti, kama umegongana na Nyayo shauri yako. Ouko akaona kilichobaki ni kumrudia Mungu wake kama ilivyo kawaida kwa watu wengi na wewe ukiwemo. Kumrudia Mungu yakisha kufika. Jumapili ya Februari 11 mwaka 1990, Ouko aliishangaza familia yake. Robert alikufa kifo cha aibu. Waziri wa mambo ya nje.
Kwanza alikamatwa nyumbani kwake. Akafungwa kamba na pingu kama kibaka. Akarushwa kwenye buti la benzi kama mzigo. Kisha safari yake ya kuondoka duniani ikaanza. Walipumzika kidogo pale ikulu kuchimba dawa. Waziri akatolewa kwenye buti na kutupa sakafuni kama gunia la viazi. Waziri akalia kama mtoto mdogo kuomba msamaha kwa kosa asilolijua. Waziri mwenzake kamtandika risasi ya kichwa ili anyamaze. Daktari akanyamaza milele. Kisha akafungashwa kwenye magunia na safari ikaendelea kwa usafiri wa ndege ya jeshi. Walipokaribia nyumbani kwake, alitupwa chini. Akachoma moto halafu polisi wakaitangaza dunia waziri kajiua. Majibu yakawashangaza hadi vichaa. Waziri kujipiga risasi kwanza ya kichwa. Halafu akachukua petroli. Akajimwagia na kuwasha kiberiti. Huu ndo ule ujinga aliosema Albert Einstein kwamba hauna mwisho. Nasikia waziri wakati analia pale sakafuni. Mmoja wa kibaka kutoka kwenye genge la watu 15 waliokodiwa kumuua Daktari Ouko. Alivunja mguu wa kiti na kuanza kumtwanga na waziri bila huruma hadi kumvunja mikono kabla hajapigwa risasi ya kichwa. Hivi kwa nini dunia ina watu katili namna hii? Ni kwa nini eti? Moyo wangu unauma sana mjue. Halafu kilichoniuma zaidi, wauaji walipewa milioni 8 tu kuondoa uhai wa mtu maalum katika nchi. Moyo wangu ulitulia kidogo niliposikia wauaji kudhulumiana zile milioni 8 na kuishia kutwangana hadi kuuana. Lakini moyo wangu ukaniuma sana wauaji walipoachiwa kwa kukosa ushahidi. Umeshaambiwa huyu ndo kapiga risasi. Unatafuta ushahidi, ushahidi wa nini sasa? Hivi, haki zetu nazo lazima tukazitafute hadi mbinguni kweli. Mwili wa waziri umelala porini siku 3. Hivi fisi angepita pale si ndo tusingejua kabisa lizikwa wapi? Shukrani zangu nyingi zimwendee yule kijana mchunga mbuzi kwa kuona mwili porini siku ya pili tu baada ya mauaji na kisha kutoa taarifa kijijini. Kijana mwenyewe anaitwa Joseph Shikuku. Dogo akiwa na mbuzi wake aliona moshi ukifuka kwenye vilima vya Goti ya Lila. Alipofika pale alikuta mwili wa waziri umeungua kiasi na pembeni yake kulikuwa na bastola, kidebe cha mafuta ya taa na kiberiti kiasi cha kilo.